Bana, mimi naitwa Kanene Sane Mzuzuri and all days wananiita Zee la Ujanani. Bana, nimekutana na story moja, one of the story ambayo sasa hivi nafanya vizuri Afrika. Achana na South Africa kuhusu kuwatimua ndugu zetu ama watu ambao pia ni wa Afrika wa nchi tofauti tofauti, Zimbabwe, watu ambao wanatokea labda they say Somalia, Kenya, Nigeria, whatever, na Watanzania ambao pia wanaishi South Africa kwa miaka mingi lakini hawajapata kile kibali cha kuishi South Africa. Achana na hiyo story. Story ni kwamba kumekuwa na story ya mdada mmoja mwenye miaka 31 ambaye amekutwa na ugonjwa wa ajabu. Sasa I don't know, nimeichukulia kwenye tafsiri ya kuonekana ni mambo ya kimazingara ama they say tuone kama kuna kauchawi fulani ama kuna hii situations ambayo sasa hivi imetokea. Kuna baadhi ya watu wanasema bwana, hiyo iko kitabibu kabisa, ni kitu ambacho kinajulikana na huwa huo ugonjwa sometimes unawakuta watu. Ushawahi kuona kuna mtoto anazaliwa tu lakini ana muonekano wa kizee, lakini pia kuna mtu anatofautiana na miaka yake. Labda they say tumeona mtu ana miaka mingi sana lakini ana umbo la utotoni. Labda they say tunaona hata hapa Tanzania kuna mmoja kati ya comedians ambaye anafanya vizuri sasa hivi, Anko Zala. Ukitazama umri wa Anko Zala na the way ambavyo yeye anaonekana ni tofauti. So kumekuwa na hiyo story kwamba hiyo kitu ipo kitabibu zaidi, lakini pia kumekuwa na hizi hali za kuambizana bana, inawezekana kuna namna ambavyo masharti na watu nini kwamba wanawatumia watu ili kupata pesa. Sasa hiyo ni njia mojawapo, kwa sababu ukimtazama ana miaka 31 lakini amezeeka, utazani ana miaka 70 kwenda 80. Na sasa hivi amekuwa akiomba msaada kwamba kwa yoyote anayeweza kumsaidia akarudi kwenye hali yake basi atashukuru. Labda this kutakuwa na offer vitu kama hivyo, lakini limekuwa jambo la kushtukiza sana. Anasema baada ya kufanya mapenzi na huyo mgeni ambaye aliamini kwamba ni uhusiano jipya, baada ya huyo mgeni kumwambia bana, mimi nataka nianzishe uhusiano jipya na wewe na nini, kwa sababu huko nilipotoka nimeumia sana, so nataka uwe mpenzi wangu, na yeye akajua kwamba it's a strong relationship, akiwa anamaanisha kwamba wana safari ndefu na huyo mtu. So baada ya hapo walipoachana, jamaa akamwambia kwamba litakukuta jambo zito na utanikumbuka na hakuna msaada ambao utapata. So hiyo story imekuwa ime take over kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba huyo dada ambao unamtazama hapo na huyo bibi ambao unamtazama hapo ni mtu mmoja tu, na mamake anasimulia kusema kwamba haijachukua muda mrefu mpaka kubadilika, yani kubadilika kuwa kwenye hali hiyo. So hebu tuwe makini dada zangu, sipendi kudate date na mtu ambaye humjui, japokuwa hatuombei maradhi, maradhi ya mtu yote anaweza yakamkuta, lakini usipende kudate ama kukutana tu na watu ukaona wewe foreigner na nini, ukaona ah, wewe si Mnyamwezi mzungu bana, mimi nataka niende mbele. Kumbe watu bana wana mila na desturi zao na mazingira yao na mambo yao mengi ambao.